urudishe baadaye. Sasa utapata kwamba unapokopa si kwamba ni heri ama ni afadhali. Unapokopa haujasuluhisha shida yako. Kwa lugha nyingine umeihairisha tu. Na unapohairisha, ile awamu nyingine itakapokuja inaweza ikakuja maradufu. Kwa hivyo kukopa si heri. Sasa utapata kwamba mtu ambaye ana mazoea, amezoea kukopa kopa, utapata mtu wa aina hiyo mara nyingi hali yake ya maisha yamejaa adha nyingi sana, yaani changamoto. Sasa methali hii inatuhimiza kwamba ama inatueleza kwamba tusiwe watu wa kukopakopa, manake kukopakopa ni ndugu ya umaskini. Unapokopa hata ziwe hela ngapi, hizo hela si zako, bado utakapozipata utarudisha tu pale ulipo ziazima. Na ndio utapata kwamba katika hali nyingine wanasema kwamba kukopa huvunja urafiki. Na ni yakini kwamba unapokopa mara nyingi, angalia watu ambao wana mazoea ya kukopa wameweza kukosana na watu wengi sana, hata wale marafiki wa karibu. Kisa na maana, aliazima zile hela ama kile chochote kile aliazima, kisha yale makataa. Manake unapokopa kunakuwa na kanuni na yale makataa ya kurudisha. Sasa utapata mara nyingi anayekopa kwa ulimi mzuri, kurudisha inakuwa ni shida. Sasa ile hali inafanya ule uhusiano uliokuwepo hapo mwanzoni unaharibika. Unapata mtu alikuwa rafiki ya mwingine wa kufa kuzikana, lakini alipomwazima kitu fulani akakosa kurudisha, uhusiano wao ukawa umeingiwa doa na wakakosana, wakawa mafuta na maji ambayo hayawezi yakachanganya pamoja. Sasa katika hali hiyo ya maisha hakuna maendeleo yoyote. Kwa hivyo usijivune kwamba wewe unakopa unaendelea, huendelei. Mradi tu kwamba unadhani umemaliza shida, haujamaliza ile shida hata nukta yake, umeihairisha tu, na unatakiwa uwe makini sana, manake itakaporudi tena inaweza ikarudi maradufu na ikakudhuru vibaya sana. Kwa hivyo tusiwe watu wa kukopa kopa, manake unapokopa unatengeneza yale mandhari ya umaskini. Na jamani, umaskini utakapobisha pale mlangoni utakutafuna na ukumeze mzima mzima, kisha ukaishia katika lile ambalo nasema lindi la umaskini. Yaani umaskini ukabisha hodi, ukaribisha, basi ukakandamiza. Basi mpenzi mtazamaji, sina budi ya kukunja jamvi hili la darasa huru la Kiswahili. Nadhani kwenye kiwambo chako Umeona kurasa zangu za kimtandao, unaweza ukanifuata na tutaweza kutagusana zaidi. Endelea kushare, kucomment ili ujumbe huu uweze kufikia wengi katika jamii, na hapo ndipo tutakuwa tunaelimishana. Kumbuka, kinga nda kinga ndipo moto uwakapo. Manake nguvu ama umoja ndio nguvu. Na nitashukuru sana iwapo ujumbe huu utazidi kukita mizizi na kuenea kama moto wa nyikani katika jamii. Basi hadi tutakapoonana tena kwenye darasa hili la Kiswahili, mie Mwalimu Dennis Mwima almaarufu MwalimuWaUlimwengu, inshallah.
Tasaidia baba na mama, Kiswahili kitukuzwe, ndiyo lugha ya taifa. Baba na mama, vijana, kitukuzwe Kiswahili, Kiswahili kitukuzwe, ndiyo lugha ya Afrika. Baba na